Ili tuvunje madhabahu, kuna mambo makubwa matatu ya msingi, njia kuu tatu za kubomoa madhabahu. Hapa sasa nakutaka wewe uwe hapa, maana hapa tunanyang'anyana. Yaani kuna watu watataka uwe hapa, wengine watataka wakutoe hapa, wengine wamejaa, wengine wanasikiliza. Kwa hiyo kuna mtafaruku wa namna nyingi. Wakati mwingine Mungu atatufunua macho yetu tuone wanaotupinga. Nitakuwa mwalimu kidogo ili tuweze kufanikiwa. Mambo makubwa matatu yatakayotubeba ili tukifika pale mwishoni, tunapoondoka leo, tuendelee kuyafanyia kazi. Hakuna namna tutayapata maisha yetu bila kuondoa madhabahu. Hakuna namna. Mambo haya matatu nitayazungumza kwa maandiko. Kwa maandiko. La kwanza, ili ubomoe madhabahu, angalia ni nini nguvu ya ile madhabahu. Madhabahu ina nguvu, inaimarishwa na vitu vikubwa vitatu katika pointi yangu namba 1. Imarishwa katika vitu vitatu katika pointi yangu namba 1. Madhabahu nguvu zake, misuli yake. Anaweza kakadude kadogo kule, lakini kana muscles, kana nguvu za ajabu. Kanaweza kutikisa falme, kakatikisa watu. Unashangaa nyie mnakufa tu kwa magonjwa, kansa, mnakufa tu kwa kujinyonga, mnakufa tu kwa, unajiuliza hii madhabahu mbona inafanikiwa hivi? Madhabahu ina nguvu fulani, ina nguvu fulani. Na nguvu ya kwanza, muscles za madhabahu ni sadaka, offerings. Walokole, sadaka hatupendi kuelezwa juu ya hilo. Tunaona kwamba hao wanataka wale. Ukisikia toa sadaka, mnaona kwamba hawa jamaa wanataka wafanye nini? Wale. Kwa ukweli tuwaambie, sisi tunaishi bila sadaka zenu. Yaani hapo tuwaambie ukweli. Na ukitaka ujue hivyo, goma usitoe wewe, uone hatutaishi. Yaani wewe amua kabisa kwamba mimi sitoi fungu la 10, sitoi sadaka. Utaona hii maendeleo kuwa na kitambi. Maana hatujaajiriwa kwa sadaka zenu. Hapana. Hatujaajiriwa kwa sadaka zenu. Sikiliza, maandiko yanasema hatutaishi kwa mkate tu sisi, bali tutaishi katika kila neno linalotoka kinywani mwa Bwana, ambalo ni nini? Mtu akinitumikia mimi na Baba nitamheshimu. Mnanielewa? Kwa hiyo wala usije ukaangalia angalia ukasema mimi nikipeleka Bwana sadaka ule si atanunua kiatu. Shauri yako. Shauri yako. Hapo unajidhoofisha mwenyewe. Unajidhoofisha mwenyewe. Ni vizuri uwe na ufahamu katika mambo yanayopaswa kuwa na ufahamu. Aliyeanzisha kutoa sio sisi, ni mzee mwenyewe. Tena kinachouma, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa the only begotten son, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima, uzima wa milele. Sadaka ni nguvu ya madhabahu yoyote ile, iwe ya shetani, iwe ya Mungu. I cannot lie. Unaposikia kuku amechinjwa, don't be ignorance. Hakuna lolote. Wanachinja makuku, hao waganga wanataka kula nyama. Hakuna. Ale nyama asile, atupe, aweke kwa friji yake. Kinachoangaliwa, ameuawa mtu kitu, kuku amelia, ametoa roho yule kuku. Mungu anaangalia hilo, haangalii nyama. Nanielewa? Unapoenda na sadaka madhabahuni, Mungu haangalii Aloisi atakula, anaangalia umeteketeza kwenye chombo cha sadaka. Sisi tunaelewana? Nasema tunaelewana.
Maana kanisa limepingwa hapa. Limepingwa hapa. When somebody wanted to offer offerings, anaanza kuangalia Erasto ana suti tatu. Ngoja nipeleke kwenye madhabahu ya yule mchungaji ambaye viatu vimepinda. Umejidanganya. Hutoi sadaka kwa kumvalisha mchungaji. Kama unataka kumpa suti mchungaji, mpe suti, sio sadaka. Unatoa sadaka, unaabudu. Haijalishi Erasto ana suti 100. Wewe unaimarisha madhabahu yako. Unasema Bwana, wewe ndiwe Mungu wangu, ninakuja na vyote nilivyo navyo, natoa moyo wangu, natoa kwako, ninatoa kwako. Ukitoa usiangalie pembeni. Acha kuangalia angalia pembeni. Unajua nimeona yule mchungaji viatu hana, nikatoe fungu langu la 10 kule. Wewe hujapeleka fungu la 10. Umepeleka msaada. Na ni vizuri kama unaguswa, nenda katoe msaada, acha kusema ni sadaka. Katoe nini? Utapata baraka za kutoa msaada. Lakini ujue hapo madhabahu haihusiki. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa? Na ndio maana nimemwona Mungu katika haya. Nguvu ya madhabahu yoyote ni sadaka. Sadaka. We kama hutoi unajipunguza. Unajua kuna sasa tuombe sasa, unaanza Baba, naomba unipiganie, unipiganie. Umeweka mafuta kule kwenye ile madhabahu, umechochea moto. Baba, hawa chooni kule kama usiku, umeweka kitu. Wewe umeimarisha madhabahu yako. Maana wenzetu wanatoa. Jamani, tusidanganyane, wanatoa. Si ni sawa? Wanafanya nini? Sisi tunaambiana, Yesu alitolewa sadaka, Yesu alitolewa sadaka. Endelea hivyo. Endelea hivyo. Lakini Paulo anasema ninyi nani kama moyo aliyo hai, toeni miili yenu. Sio pesa tu zenu. Miili iwe dhabihu. Sikiliza, kuna watu ambao walitoa, watu fulani walitoa mpaka kiwango cha roho zao. Kwenye Matendo ya Mitume. Walitoa. Kwa nini? Waliimarisha Madhabahu zao. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima ung'ang'ane kufahamu nguvu ya madhabahu. Wewe mtu anaitwa baba wa imani Ibrahim. Kilichosababisha aitwe baba imani ni nini? Ni maombi yake, ni kufunga. Tuache utoto. Tuache utoto. Na wachungaji, hubirini haya, msiangalie sura za watu. Msiangalie sura za nini? Za watu. Namba 2 kwa haraka, Mungu wa ile madhabahu ndio nguvu zake. Hata kama ni kasisimizi, hata kama ni kasisimizi, lakini ni kasindano. Mzee aliye nyuma yake hajalishi hata kama ni kamti. Nguvu ya madhabahu, sadaka na Mungu anayeabudiwa kwenye hiyo madhabahu. Jambo la pili katika pointi yangu namba 1. Sio jambo la pili katika pointi zangu 3. Jambo la pili katika pointi yangu namba ngapi? Mungu wa ile madhabahu. Nani anaabudiwa hapo? Nani anaabudiwa hapo? Nani aliyeko hapo? Nani ambaye hapa Lift Him Up Church tunamwabudu? Ni nani tunaposema inuliwa? Au na kashraini kangu, na kamzimu kangu kwa kipare, au na kahirizi kangu nimetoka nako Nigeria ndiko kana kuabudiwa, au nina kamila kangu na kadesturi kangu. Nani anaabudiwa hapa? Huyo ndiye atakayeamua. Na ndio maana nataka niwaambie wazee, nataka niwaambie kina Margaret, huyu hapa ndiye atakayeamua wao washinde au mimi nishinde. Huyu ndiye ataamua. Na ndio maana Alois Elia alishindwa unafiki, akaambia watu, chagueni, kama Mungu ni Mungu fuate, kama Baali ni Mungu. Na ndio maana tunaenda kuyafanya hayo.
Nataka waone Mungu ni Mungu. Kanyaga chini, sema wataona. Kanyaga chini, sema wataona. Mimi Joseph, mimi nakaa pembeni Bwana. Mimi kazi yangu ni kumfunua wamuone. Tangu nije Sanawari sijamuinua Eliyewaha kwenye hii madhabahu. Tangu nije Sanawari sijainua Upentekoste tena na ukandiaga wakati mwingine. Tangu nije Sanawari sijainua Uarusha nilipooa. Tangu nije Sanawari sijainua Wameru hapa. Nimemuinua mwanaume. Na kama hayo ndiyo maisha yako, atajitetea. Nasema atajitetea. Kama hayo ndiyo maisha yangu, atajitetea. Nilikuwa nimekaa kwenye sitting room ya Dean of Student nikisoma Bible School Kiambu, Kenya. Nimekaa mbele yangu akaweka wimbo wa mwimbaji anaitwa Ron Kenol. Ron Kenol akaimba wimbo unaosema Lift Him Up. Hii ikanishika. Ikanishika. Alikuwa anaeleza kwamba ainuliwe juu, kila kitu kiko chini yake, ainuliwe juu. Lile neno likanishika, nikasema Bwana, ukinipa huduma mimi kazi yangu sitajiinua, bali nitakuinua wewe juu zaidi ya vitu vingine vyote. Nikasema hivyo. Nikatafuta andiko katika Yohana sura ya 10, sura ya 12 mstari wa 32. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, na ndio ninakwenda kukifanya kuanzia mwezi wa 10. Nataka nipite mikoa yote, nataka nimuinue Bwana juu ya nchi, nataka nimuinue. Maandiko yanasema nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote. Naona watu wakivutwa, anasema nitawavuta wote kwangu. Kwa wimbo ule ukanishika, ukawa huduma yangu. Mtoto wangu nikamwita Kenol, huduma nikaita Lift Him Up Church. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana alinipa vision kwamba hapa hatutamwabudu Oke, hatutasema Mungu wa Oke, ndio maana usikii hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa unasikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo. Ni nani Mungu aliyeko hapa? Ni nani Mungu aliyeko hapa? Nani Mungu wa ile madhabahu? Namba 3 katika pointi namba 1, ni nani anaabudu kwenye hiyo madhabahu? Huyo mtu anaweza akaifanya ikawa na nguvu au ikawa dhaifu. Kuna watu mnashusha madhabahu zenu zina nguvu, ila nyinyi wenyewe mnazishusha. Yaani unazishusha madhabahu yako, unaishusha. Maana ukifika unaanza, Baba, mbona mimi nateseka, wale wanafanikiwa. Yaani una Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa? Nguvu ya madhabahu, nani anayeabudu kwenye hiyo madhabahu? Nani? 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 Wakati ule wameminya Charlotte, walingojea nianze hivyo. Baba, ame nafungua wengine, kwani hawakupata hilo? Kufu. Ni nani anaabudu kwenye hiyo madhabahu? Ni nani? Ana misuli gani? Ana ufahamu gani katika huyo Mungu wa hiyo madhabahu? Maana unaweza ukambomoa mwenyewe, ukaja hapa ukaanza, kwani wewe hukuona kuteseka Bwana? Na kuachia wewe, wewe utajua wewe. Unamwachia nani wewe? Wewe unamwachia wewe, umeachiwa. Kuna watu wanasemaga maneno ya ajabu kwenye maombi. Unasikia, Bwana unajua wewe, mimi nakuachia kila kitu, utafanya unachotaka wewe. Alimuona mtu kiwete yuko hivi, mguu umepindana hivi kabisa hivi. Akafika akamwambia, unataka nikufanyie nini? Alafu wewe unajifanya wewe umepindana. Na kuuliza wewe umepindana. Acheni kujisifia udhaifu wenu mkitaka muhurumiwe nao. Mfumo wa rohoni, dhaifu anakandamizwa zaidi, mwenye nguvu anainuliwa zaidi. Neno baya, eh? Neno baya, eh? Narudia kulisema game mnielewe. Mfumo wa rohoni uko hivi. Mwenye nguvu anaimarishwa, dhaifu anafanywa dhaifu zaidi. Kwa hiyo ukitaka kujifanya kwamba ni dhaifu umelegea, ndio utainuliwa, ndio unazidi kuminywa. Ndio unazidi nini? Kushushwa. Mnaelewa? Kwa sababu inasema hivi, hata asiye nacho ataendelea kufanya nini? Kunyang'anywa hata kile ambacho kidogo alicho, lakini aliye nacho anapewa, anaongezewa. Sasa kuna watu wanaona credit ni kujihurumia, ni kulalamika. Credit ni kutambua matatizo. Maana kuna watu mmeumbwa kutambua matatizo.
Yaani Mungu tu anajua. Yaani ninavyoumwa ungejua tu. Sijui. Sijui. Mimi najua wewe ni mzima. Nasema mimi najua wewe ni mzima. Ndivyo neno linavyosema. Mimi huko sipo. Yaani pasa angejua ninavyopitia hayo mambo mazito. Yaani pasa angejua mambo yangu yalivyo mazito. Mimi sijui. Mimi najua jambo moja, nalikuwa kipofu na sasa. Kwa hiyo wewe unaweza ukabomoa madhabahu, ukaibomoa, ukaibomoa, ukaibomoa mwenyewe, ikawa haina lolote. Mungu hana namna. Majamaa anamwambia pembeni, angalia, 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 wewe usimfanyie. Kanuni za roho zinasemaje? Soma wewe mwenyewe maandiko uliyoandika, neno lako Bwana liangalie. Kanuni zinasema, nasema, angalia, ameshakosa hastahili. Mzee anatulia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe geuza kauli. Bwana, angalia sasa hivi mpaka na sukari. Hii sukari ilikuwa ya bibi. Mimi kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia? Sijui kwa nini wewe, kwa nini umezaliwa kwenye hiyo familia? Geuza hiyo familia. Mimi kwa nini nimezaliwa na hao wazazi? Pressure, wanakufa na makansa. Yaani natamani sijazaliwa huku. Wanamwambia unamsikia? Wanaleta mapresha, unamsikia? Unamsikia? Lakini wako wachache kama kina Daudi na kina Elia Mtishbi. Daudi anaenda kwenye vita, anakuta watu wanainama mpaka mfalme na mama. Mwanaume anashuka na kibaba cha maji, anaangalia, anamuona Goliath. Watu wanainama. Lile jitu la vita tangu ujana wake linapiga sana, ni lirefu, miraba 7 nini. Daudi anasema mnasemaje? Mnasemaje? Mimi nimeumbwa tofauti, na yaona yaliyopo kana kwamba hayapo. Nawaambia asizimie mtu moyo, nitalikanyaga. Wangapi wanaamini tunaenda kukanyaga wazee wanne katika taifa hili? Asante upendo, sema tunawakanyaga. Upendo unanifurahishaga nikihubiri mimi. Unajua kuna mtu akiwa ndiye mshirika wako, yani utakuwa na upako mara 100. Yani ukimcheki anapokea. Wengine wanakunjia sura na maana nitakukanyaga tu. Nakwambia nitakukanyaga tu. Sijalishi umetumwa na nani. Namtumikia asiyefilisika. Nikanyage nisikanyage. Wangapi watatu kanyage watu kule? Sema tunawakanyaga. Sema tunawakanyaga. Tunawakanyaga. Chocho wewe. Tunawakanyaga. Glory to God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini tunawakanyaga? Tumepakwa mafuta. Naiona Tanzania ikiwa mikononi mwa Bwana. Naona wazee wakimpisha Bwana. Namuona mzee wa siku akitawala. Naona mafrimasoni wakisogezwa. Naona wanasogezwa. Naona wanasogezwa. Nani anaabudu kwenye hiyo madhabahu? Mwambie mwenzako, wewe unaabuduje kwenye ile madhabahu? Unaabuduje kwenye ile? Sasa tufanyeje pasa? Hali ndio imekuwa hivi. Sasa mimi tufanyeje? Mimi ndio nimeajiriwa. Huyu bosi wangu huyu ni mwabudu shetani. Sasa nifanyeje? Wewe taka cha kufanya, unacho cha kufanya. Sasa Bwana imekuwaje? Bwana unajua tu. Mimi sisemagi Bwana unajua. Bwana unajua tu. Wala simwambie tu Bwana fanya unavyoweza. Akiamua niondoke na hii kazi nilionayo, wewe unaambia Bwana fanya unavyojua. Bwana anapenda watoto wake. Ukimwambia anaweza akaruhusu uende. Na wakati mimi nina maono, kwa mimi sababu Bwana fanya unavyojua. Mimi Bwana nataka niwakanyage kanyage, nipe muda. Nipe muda, nataka nisaidie dunia. Nataka nisaidie taifa. Yaani mimi naeleza matakwa yangu. Mimi simwambii Bwana fanya unavyoweza, fanya unavyoweza. Hapana. Maana upendo wake ni wa ajabu. Anasema mwanangu kaa karibu. Kwa mimi nataka kwanza nikanyage kanyage majitu. Nikanyage majitu. Maya, umebahatika kuwa na mimi. Nitakuonyesha Yesu alivyo. Na juzi umehubiri hapa nikakuelewa. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Washirika wako hapo wameondoka, nitakupeleka mahali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanyaga chini, sema hawatuwezi.
Nani anayeabudu pale? Nani anayeabudu pale? Nani anayeabudu? Wewe ni nani? Maneno yako yakoje? Unapoenda kuabudu unasema nini? Nini unavyovizungumza pale? Wewe ukoje? Bwana. Yaani uko vulnerable. Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema nendeni nyumbani mwa Bwana na shukrani na sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nendeni kwa kujiamini. Sikiliza, vijana wale watatu wanasema, sikiliza Bwana, sikiliza Mfalme Nebukadneza, sisi Bwana ni watu wengine, unavyotuona sisi sio watu wa kawaida. Sisi tunaona ule moto uliouchochea, sisi tunamwamini Mungu, akituponya sawa, akituacha tuko tayari tufe na ule moto, lakini hatutakaa kinyume na Bwana wala kuabudu madhabahu nyingine. Nisikilize Nebukadneza, Bwana akiangalia majamaa yamemaanisha sura zao, maneno yao, sema zao yamemaanisha. Nami nataka niwaambie wazee wale wanne, Mungu yuko pamoja na mimi, niko tayari kwa ajili ya Tanzania kwa gharama yote ile, hata kama ni magereza, hata kama ni wapi, niko tayari kwa ajili ya Bwana, maana namjua ninayemtumikia, sina hofu ya jambo lolote. Mnanielewa wanangu? Vigumu vizuri vinagharimiwa. Vizuri vinafanya nini? Vinagharimiwa. Mfalme akacheki, Jamani akachukuliwa akatupwa huko. Mzee akasema, wale walishaimesha madhabahu kabla ya kuingia. Wako hawa. Jamaa anapiga kelele. Mbona nalitupa watu watatu naona wanne. Yule wanne ameletwa na wao wanaoabudu. Ukimtaka madhabahu yako iwe na nguvu, maneno yako. Uko kwa kitanda malaria imekugonga, unasema wewe malaria ni kwa kitambo tu, maana Bwana ananipenda. Wakati mwingine naonekanaga kama sijali kwa hii tafsiri niliyo nayo. Inanipa shida kwa watu wa karibu na mimi, yule dada anisamehe. Wakati mwingine naonekana kama mna limme la ajabu lisilotambua matatizo ya watu na watoto na kujali isiyomaanisha. Lakini basi ndio hivyo, kwa sababu hiyo wapo wanaishi waliotaka wezezeta amepona, hiyo hiyo sababu wanasoma shule nzuri mpaka nje ya nchi, kwa sababu ya hilo hilo litabia, hilo hilo litabia. Ni tabia la ajabu, kwa sababu utamkuta mtu anavuja damu. Ndio, mimi nasema futa tu kwa sababu Yesu anaweza. Futa tu kwa sababu Yesu anafanya nini? Yesu anafanya nini? Kuna siku anakuja pale ofisini, baba, mimi nimechoka, mimi nimechoka, na mwangalia Yesu anaweza. Si mnajua zile message zangu? Yesu anafanya nini? Anaweza. Ndio message zangu ziko tu hivyo. Walitoko, yani baba angetambua kwanza. Oh, pole Susan. Yani John yule ningempiga mimi, ningemwona John sitaki. Mabrenda si sawa bwana. Si ndivyo nilivyo? Yaani unataka ukija upate kampani ya malalamiko na masengenyo, kampani ya kubomoa bomoa yule mtu alivyo, ukija tu unaambiwa Yesu anaweza. Nikiona unataka kunizidi na kuingilia kati, simama tuombe. Na mjagunduaga na kuingilia tu kati, simama tuombe. Sasa mimi niendelee kuongea, baba anasema simama, simama tu tuombe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani anaabudu? Nani anafanya nini? Nani anaabudu? Ndio nguvu ya nini? Ili madhabahu iwe na nguvu, wewe unahusika wewe. Wewe unafanya nini? Unahusika. Iwe na nguvu au iwe dhaifu, wewe unahusika. Mkate mwenzako jicho, mwambie aisee, tatizo ni wewe, unajua sio madhabahu yako eh? Oh, amekuja mtumejiwe yuko kule Kisongo, twende. Nenda tu. Matokeo yake atakuja mtume nyoka na wewe utaenda. Amekuja mtume jiwe kule Kisongo, yule jamaa ni issue tu ya madhabahu. Ni issue tu ya nini? Ya madhabahu. Unaendaje? Unaenda kama nani? Unaenda kwa maneno gani? Nini unachokisema? Ukoje wewe unayeabudu? Unaitambuaje? Unatoa maneno gani? Unaiaminije? Umewekezaje kwenye hiyo madhabahu? Hiyo tu.
Ukiwa hivyo, mimi nakuambia ukiwa hivyo, ni tit for tat. Tit for, wewe sio kitu cha kawaida. Sio kitu wewe ninayoyaona. Nashindana na majitu, mama Brenda, majitu. Wewe unaona ni mama linashuka na madamu pale gorofani. Unafikiri vitu vya kitoto hivyo? Allen, sio vitu vya kitoto. Sio vitu vya kitoto kuomba watu watapike manywele, kuomba watu watapike mamisumari, sio kitu cha kitoto. Ni kwa sababu napitia vitu vizito, vitu vigumu, kuzuiwa, kupingwa, ingetakiwa nichoke na kukata tamaa, lakini bado anasema our day is coming. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado ninaona mwanga katika Bwana. Ninaamini Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Na anaabudu. Nimeshafikisha namba 3 kwenye pointi ya kwanza. Mnaniruhusu niende ya pili. Ya nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Ya madhabahu. Ya kwanza nimesema ni nini ilikuwa? Ilikuwa ni sadaka yenye pointi ngapi? Yenye pointi 3, sawa? Pointi namba 3 ni kuzipinga kwa njia kuu tatu. Kwa njia kuu, njia ya kwanza ni kujitoa. Yaani unabomoa madhabahu, unaziharibu kwa kujitoa. Kama ni ya familia, wewe unatoka. Musa aliambiwa toka katika nchi yako na watu wako na jamaa. Yaani wewe unajinasua, unatoka huko. Kuzipinga kwa njia ya kujitoa. Unatoka kabisa. Mnanielewa? Mwanzo 12 ile tunafahamu andiko hilo. Lakini njia ya pili ni kuwa kinyume nazo. Ya tatu, kujenga madhabahu nyingine pale ilipokuwepo ile. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kujitoa na kuwa kinyume na kubandika ya kwako. Kama hujabandika ya kwako, ile itaendelea. Kwa hiyo kama kuna mzimu ulikuwa unaabudiwa, na wewe leta mzimu wako wa Roho Mtakatifu. Mlete Kristo Yesu pale. Wakija wanakuta pamejaa. Pamefanya nini? Pamejaa. Yaani hakuna nafasi, no vacancy. Uking'oa lazima upande. Si ni sawa? Soma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10 kwa haraka. Verse 4 to 10, karibu.
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
We, kabla sijakuumba mimi katika tumbo nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Lakini kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema,
Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema,
Bwana Mungu, angalia, mimi siwezi kusema
maana mimi ni mtoto.
maana mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia,
Yaani sana mimi na wale wazee wanne. Bwana, mimi siwezi kusema, mimi ni mtoto. Yale ni mababu. Ni mababu, mazee. Lakini Bwana akasemaje?
Usiseme mimi ni mtoto,
Usiseme. Mwambie mwenzako hapo ndio shida. Usizungumze hayo maneno. Nilikuambia ulimwengu wa roho hauna umri. Mungu haangalii muscles zako. Yesu asingetafutwa Bethlehem ya Uyahudi wakati ana siku 4, watu walitoka majusi walisema mfalme wa Wayahudi amezaliwa, mfalme wa siku 4. Ulimwengu wa roho unapotokea duniani, we ni bonge ya mtu. Nasema we ni bonge ya mtu.
Amen.
Ni wewe tu hujijui, maana ulikuwa huna akili, ulizuia mashetani mengi kwenye familia yenu ukiwa mdogo bila kujifahamu. Endelea.
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe.
Usiogope kwa sababu ya nini?
Ya hao.
Ya hao.
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu,
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu, akaniambia,
akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
tazama nimetia maneno yangu sasa kinywani.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa Na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu,
Ili Yosefu, ukisha iona madhabahu unang'oa, unaharibu, unaangamiza. Sawa? Ukishafanya hivyo nini kinafuata?
ili kujenga na kupanda.
Ili sasa unaweka pale palipokuwa na madhabahu. Mko tayari tufanye hivyo? Au mnataka mpaache paelee? Watu wanaacha vacancy kwenye mioyo yao, wanaondoa magonjwa. Yale magonjwa yakiondoka, panabaki uwazi, panabaki uwazi. Shetani anakuja kirahisi, anapanda kitu kingine. Ukishang'oa ligonjwa, unapanda uzima, unatamka. Sio nimepona, namshukuru nimepona, namshukuru nimepona, unabaki hapo. Namshukuru nimepona, namshukuru nimepona. Mimi nikiponaga nasema asante Yesu kuniponya. Ewe uzima wa Yesu, jaa ndani yangu, tawala ndani yangu, jaa ndani yangu. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unapong'oa magonjwa, unapanda uzima kwa neno la Bwana. Unaanza kutamka, unasema maandiko Yesu yanasema hii malaria iliyoondoka ilikosea njia, hapa ndani ulishapigwa nami nimepona. Magonjwa hayana nafasi, magonjwa hayana. Sikiliza, sio maombi ya siku moja. Kuna watu wanaomba uponyaji wakiwa wamepona, wakiwa wanaumwa. Mimi siombagi uzima nikiwa mgonjwa. Mimi naomba uzima nyakati zote. Nikiamka naendesha gari langu, nasema asante maana umeniponya, asante maana mimi ni mzima, siumwi popote, ila nang'ang'ania uzima, sio mpaka niumwe. Kwa nini? Nimeng'oa magonjwa, napanda uzima, napanda uzima, napanda uzima, napanda. Ni mwendelezo mpaka Yesu atakapokuja. Siachi nafasi, napanda uzima. Hawataki, wanaambia okay, acha usiwaambie hayo, ni ya kwako, sio yangu, ni ya mwili wa Kristo, ni ya mwili wa Kristo. Mtu anatoka typhoid, brucella, brucella, sio vijeshi. Mpaka tunaambiwa magonjwa mengine ya ajabu, brucella, sio vijeshi. Yaani maana unaangalia mpaka majina mengine, sio leukemia, vijina soft, leukemia, leukemia, sio banquet. Yaani vitu vya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu shetani anabuni vikitu kila leo. Na wale wataalamu wanakupa majina, wanakupa majina, hii ni torovo. Ukiondoka unaenda kuumwa torovo. Nisikizeni, nina mkataba wa uzima na Yesu. Juzi jamaa mmoja anaitwa Pablo, billionaire anaitwa Pablo, akanipigia simu Margaret, baadaye nikapewa niongee na Halima kale ambako akakanyaga. Napoongea na Halima akampa Pablo simu. Pablo ni sio Mtanzania, akaongea kwa dharau sana. Yeah, Bishop, how are you? Unajua kaniambia, nikamwambia do you know me Pablo? Akasema I'm already in your heart. Na niwaambie ukweli, nimetoka pale gofani nasikia kitu kipigo. Nasema hey, leo nini? Ina maana nimehubiri sana mpaka roho inaenda mbio. Roho inaenda mbio hivi. I'm already in your heart. Nikasema hey, you are in my heart. I see you. I see? I see you. Natoka tena pale nje, nikabidi nirudi nikakae pale. He is already in my heart. Sawa, mapigo mwili. Nikamwambia let me show you Pablo. Already Jesus before you, he is in my heart. Nafika ofisini, mambo yamekaa sawa. Ameondoka juzi, yuko huko. Mimi naendelea, nikanyage nisikanyage. Mwambie mwenzako tutapita nao. Tutapita nao. Unatishwa eti yule mama mkwe ni mchawi, unatetemeka. Mama mkwe ni mchawi, unatetemeka. Unatetemeshwa na mama mkwe. Mtu amekupa mtoto wake. Wewe kama ni mbabe usingemnyang'anya huyo mtoto wake. Mama mkwe ni mchawi, unatetemeka. Wewe Si ndio unaingia kurekebisha vitu kule? Si ndio unaingia kurekebisha vitu kule? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio unaenda kule kusimama wewe. Watu wapone hapa. Watu wawe salama hapa. Una walokole wanataka wewe kwenda kwenye miteremko tu. Miteremko tu. Utajifunza vita lini? Wewe unataka kwenda miteremko tu. Kama mke, oh my dear in law, kama mama mkwe na baba mkwe, oh unataka uolewe hapo. Okay, ukienda mbinguni utaenda kukaa kule nyuma. Utaenda kukaa kule nyuma kule kama unataka kuolewa huko. Unanielewa? Utaenda kukaa kule, lakini kuna majamaa machache ambayo yanaolewa mahali ambapo unaelewa, lakini Abigaili labda ni wanataka kuuawa kabisa na mfalme, piga kona. Nenda mfalme, nimekuja na zawadi hizi, mume wangu kanituma, kumbe uongo. Alafu familia yote inasalimika. Sema amen. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Madhabahu ukishaondoa unapanda nyingine. Unapanda nyingine. Na kipengele kingine cha mwisho ambacho nataka kiongee, unajikataa kwa kugeuza ibada zao, vinywa vilivyotamkwa, maneno yaliyosemwa, ibada zilizofanyika. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa kugeuza ndimi. Hivyo na bado unaweza ukageuza ndimi za watu, wanaenda kukulani, wanashangaa wanakubariki. Tunaisoma katika kitabu cha Hesabu 23, Balaamu na Balaki. Anambia kalaani, anaenda, anakaa, masadaka ametolewa. Anaanza, baada ya kulani anabariki. Mimi watu wamenibariki. Samueli wa kwanza 19, lakini nenda mstari wa 15.
Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake nipate kumuua.
Yaani anasema mleteni Daudi juu ya kitanda chake, nataka nikate shingo. Mordekai, mama mwai, mleteni Mordekai ile siku alivyokubeba kupeleka kule Moshi, mleteni nikate shingo.
Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumwacha adui yangu aende hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli,
Mikali akajibu Sauli,
yeye aliniambia
yeye aliniambia
niache niende zangu, kwa nini nikuue?
niache niende zangu, kwa nini nikuue? Endelea.
Hivyo Daudi akakimbia akajiponya,
Daudi akakimbia akajiponya,
akamwendea Samueli huko Rama,
akamwendea Samuel huko Rama,
akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda.
akamwambia yote Sauli aliyomtenda.
Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi.
Yeye na Samuel wakaenda kukaa katika Nayothi.
Naye Sauli akaambiwa kusema,
Sauli akaambia,
angalia yule Daudi yuko katika Nayothi
angalia Daudi yuko kule juu Nayothi, huko Rama.
huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi.
Sauli akatuma wajumbe kina Margaret, Mama Ali, Mizimu, wakamkamate Oke.
Na hao walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri,
Walipofika kule wakakuta majitu kazi yao. Hapo panatabiriwaga usiku, watu wanatabiri.
na Samueli amesimama kama mkuu wao,
Lakini Samueli naye amesimama kama mkuu wao.
na Roho wa Mungu ikawajia wajumbe wa Sauli,
Wajumbe wa Sauli waliotumwa kukamata, mfalme amewatuma kukamata. Yaani kama sasa hivi tukisema mfalme tunasema rais wetu Samia ametuma watu labda wamkamate Oke, kwa mfano kama Biblia inavyosema.
nao pia wakatabiri.
Wale waliotumwa walipoingia, badala ya kukamata wanatabiri. Twende.
Naye Sauli alipoambiwa,
Naye Sauli alipoambiwa, yani mfalme tena, nchi zilikuwa za kifalme, tofauti na hizi za kwetu ni za kiurahisi.
alituma wajumbe wengine,
Unaambiwa kwa mfano tena, labda rais atume mwingine tena.
wao nao wakatabiri.
Wao wa pili nao Baraka wanaingia, wanaambia jamani, namtaka Oke kwenye ikulu labda ya Dar es Salaam. Na wakati huo ni wafalme wanaongozwa.
Yani kama vile labda rais wetu Magufuli au rais wetu Mkapa au rais wetu Samia anasema namtaka okay, namtaka, anatuma jeshi la polisi. Wakija hapa wanatabiri. Wakija hapa wanatabiri.
Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu.
Naye Sauli, yani mfalme, akatuma tena wajumbe mara ya ngapi?
Ya tatu.
Haya, twende.
Na wao pia wakatabiri.
Na wao pia, unajua watabirije? Daudi hutakufa, Daudi hutaishi, Daudi hutauawa, Daudi hutafungwa, Daudi hutakufa, Daudi hutaishi, Daudi hutauawa, Daudi hutafungwa, Daudi endelea, Daudi hakuna kama wewe, Daudi wewe ni mfalme katika nchi hii, Daudi wewe ndiye mfalme, Sauli sio mfalme, Daudi wewe ndiye mfalme.
Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama.
Yeye mwenyewe akasema sasa hawajantii wale, mimi mwenyewe naenda Rama.
Akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku.
Yeye hakuruhusiwa kufika Nayothi, katikati ya njia kisima kikubwa cha mafuta. Penda.
Yes.
Leo nimekuja na kakisima kangu kama mafuta kakubwa huko Yehu.
Amen.
Kisima kikubwa huko wapi? Yehu.
Akauliza, akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi?
Akauliza, akasema wako wapi Samuel na Daudi?
Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama.
Mtu mmoja akajibu, wako Nayothi huko Rama.
Basi akaenda Nayothi huko Rama.
Nililala pale Nayothi Rama na pafahamu pana upako. Nilikuwa pale gorofani, unaiona Bethlehemu ile, unaona kule pale Nayothi Rama. Mwakani nataka nirudi Nayothi Rama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema, wakasema yuko Nayothi huko Rama, mahali ambapo Raheli alililia watoto wake, huko Nayothi Rama.
Oh, yes.
Glory to God. Na mwambie mwenzako tunaenda Nayothi Rama. Mwambie tuko Nayothi Rama. Watatabiri na sisi.
Basi akaenda Nayothi huko Rama,
Naye akaelekea Nayothi Rama.
na Roho wa Mungu akamjia yeye naye.
Roho wa Bwana akamjia adui wa Daudi Sauli, akamvaa. Mimi nasema katika jina la Yesu, wale wazee Roho wa Bwana atawaingia. Anayekuloga Roho wa Bwana atamuingia.
Akaendelea mbele huku anatabiri,
Akaendelea mbele huku yeye hakutabiria ndani ili Mungu amdhalilishe.
naye akavua nguo zake.
Yeye mambo yakawa double anointing. Yeye akaambiwa hapana, wewe unatabiri huku unaaibika. Wenzako walitabiri kwa heshima heshima, lakini wewe unaaibishwa, adui yako unamuinua. Mzee, legeza mkanda, legeza mkanda. Wala Bwana hana aibu, hana huruma. Mfalme, naona wafalme wanaaibika, naona wanalegeza mikanda, naona wanaaibika, naona viuno vinalegea, naona viuno vinagelegea, naona mikanda inalegezwa, naona wanafunguliwa. Wewe hutaenda Nayothi, hutaingia nyumbani mwangu kutabiria kule. Wewe ni adui, wewe hapa hapa njiani hapa. Vua koti mzee, anavua koti. Daudi hakuna kama wewe. Vua shati, anavua shati. Watu wanaangalia, jamani, huyu si ndiye mkuu huyu, huyu si ndiye mkuu wetu, amekuwaje? Bwana amegeuza kinywa, Bwana amegeuza maadui zako, Bwana amegeuza uteka wako, Bwana amegeuza. Haleluya! Mzee anashangaa, anaingia Nayothi, yuko uchi wa mnyama, hakuna kama Daudi. Daudi wewe ndiwe mfalme, Daudi wewe ndiwe mfalme, muda wangu umeisha. Yuko uchi anaingia Nayothi Rama. Jamani, huyu ndiye mwanaume ninayesema habari zake, anayeweza kugeuza vinywa vya maadui vikamtukuza Bwana katika maisha yake. Naomba nimalize. Nyosha mikono yako, sema Yesu.
Yes.
Kaya masheke boga kaya magata lebo.
Hallelujah.
Kuna watu ninawaona na mnisamehe. Kuna watu ninawaona ambao tunapigana nao hapa, lakini siku moja tutakuwa tunamhubiri nao Yesu Injili. Naona kabisa. Na muwapokee. Muwapokee. Sauli aliua, lakini baadaye akawa chief apostle.
Yes.
Usishangae, kuna watu nawaona walikuwa kikwazo. Mimi sipigani nao kimwili, mimi ni mtu mwenye upendo sana, ila nawamuondoa tu shetani aliye ndani yao, tumtumikie Bwana. Kama Sauli alitabiri na Daudi, hakuna ambaye hatatabiri juu ya maisha yako. Hakuna ambaye hatatabiri juu ya maisha yako. Pointi yangu namba 3 ndio ilikuwa inahusiana na mafuta yale. Lakini kwa sababu ya muda, nyosha mikono yako juu. Naomba protocol mniweke taratibu, kama kuna chombo watu watapita mistari miwili huku na huku. Nitamke maneno machache, nivunje nira. Bwana akupe nguvu kubwa. Biblia inasema naye atavunja nira kwa kutiwa mafuta. Nira zitavunjwa kwa kutiwa mafuta. Nyosha mkono wako huku. Yesu, tunatumia ishara na symbol, lakini jina lako ni kubwa zaidi ya mafuta haya, ila tunafanya kama na wewe ulivyofanya ishara nyingi kupitia vitu vinavyoonekana. Ingia ndani ya mafuta haya kama unavyotumiaga mkate na unavyotumia kitu kingine kinachowakilisha damu yako, ili kila madhabahu zilizojengwa ndani yetu na kila nira ikavunjike. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mamlaka yako na Roho wako Mtakatifu yajae, takasa mafuta haya yakawe ishara ya uzima katika jina lako, amen. Naomba usimame sasa.
Yesu Kristo, kila nira, kwa jina la Yesu Kristo, zipate kuvunjika kila nira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila nira zipate kuvunjika, kila nira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila nira zipate kuvunjika, kila nira zipate kuvunjika, kila nira zipate kuharibika, kila nira zipate kuharibika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, haribika, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, bomoka kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, haribika, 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 vunjika, vunjika kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bomoka, bomoka, bomoka.
Madhabahu hai ndani ya maisha yetu. Baba, tunakushukuru. Baba,